Article 54 of the 2010 Constitution says that any person with disability is entitled to be treated with dignity, respect, and he or she should be addressed in a manner that is not demeaning. And he or she should be able to access education, should be able to access buildings. Yeah, make sure that there is inclusivity for person living with disability. My name is Charity Inyanya, and today we are talking about inclusion, disability inclusion. So welcome to the Hope Circle. This is where we bring voice, where we bring voice to the voiceless. Yeah, our main priority is people living with disability. We are spreading hope. We are encouraging each other. And today in studio, I'm not alone. I'm accompanied by a very special guest. I will allow him to introduce himself so that you may know who he is. Anafanya nini Kakamega? We want to know more about him. So karibu sana.
Asante. Thank you very much. Majina yangu naitwa Nyongesa Silas. Silas ni mkazi wa hapa Kakamega, sio tu mkazi, ni mzaliwa. Shughuli zangu zote naziendesha hapa tu mjini Kakamega. By God's grace, I'm a journalist by profession.
Okay.
Yes.
Nyongesa, mtu anataka kujua safari ya Nyongesa imekuwa vipi, iko aje?
Yes.
How has been your journey? Maybe just bring us up to speed, tujue safari ya Nyongesa.
Asante Charity, unajua hapa kwa mtazamaji tutasema kwamba kila kitu ama kila mafanikio yajayo maishani mwako you have to put an effort inside it. Nyongesa ni kijana amezaliwa tu pale mtaani ama ukipenda kijijini, jinsi vijana wengi hapa nje huzungumza tu.
Yeah.
Nimezaliwa pale kwenye ward ya Ingotse Matia, eneo bunge la Navakholo County, nishakuarifu ni hapa Kakamega. Na kuzaliwa pale kijijini ilikuwepo na negative effect na pia ikawa na positive effect.
Yeah. Okay.
In this way, nikizaliwa pale village, unajua pale village mtoto mlemavu akizaliwa wengi wanasema kwamba huyu nini kafanyika, mamake huenda akacheza nje ya ndoa, yani zile traditional myth.
Wengine wanasema ni laana.
Ndio hiyo sasa wanasema kwamba hizi ni laana, maswala kama hayo. Nimefanikiwa kusoma kama mtu tu wa kawaida, nimehitimu diploma ya kwangu in mass media. Nilianza shule yangu ya msingi pale kijijini tu, shule inaitwa Tumaini Primary. Nikamaliza pale darasa la 8, na cha kushangaza ni kwamba licha kwamba ni naishi na changamoto za ulemavu ama ukipenda albinism, I managed to lead watu ambao hawana changamoto za kimaumbile, na ni jambo ambalo lilinifurahisha na lilinimotivate because in my academic journey I've been always topping, you see, from class 1 up to around class 7. Nobody could outsmart me. Obvious, ilikuwa inajulikana kwamba Nyongesa will be the best. Ikafika pale darasa la 8, Nyongesa was the best.
Yeah.
I thank God. Nikajiunga pale na shule ya upili St. Paul's ACK Lubinu Boys High School. I worked hard for the 4 years at Lubinu Boys High School. I scored what God gave me. Nikatoka pale nikajiunga basi na chuo anuwai hapa tu the Sigalagala National Poly. Hapo ndio nilisomea masomo yangu ya uanahabari. Na yes, na nilishakuarifu kwamba kuzaliwa mjini kijijini kulikuwa na positive and negative impact.
Okay. And negative.
Now the negative aspect of it was people were seeing me in a negative perspective.
Yeah. Oh, true.
So it forced me at least to work hard so that I prove to them disability is not inability.
Yeah.
And as we talk today, there's so many people who thought that ya kwamba huyu kwa sababu amezaliwa mlemavu ataisha akitusumbua, akihitaji misaada.
Kweli.
But I thank God because those who thought I could depend on them, today they're the one who depend on me. And because we are born with different heart, unasaidia kwa sababu juu ya kesho.
Ni kweli.
Basically hivyo ndio maisha kwangu yamekuwepo.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo umesema ile perspective, negative perspective yenye umekuwa ukigrow nayo sana ukiwa mtoto ndio imefanya ukatia bidii kwa masomo.
Naam. Naam.
At least to let people know that disability is not inability.
Inability. Yes.
Kuna watu wanazaa watoto, wanajifungua watoto and then wanawaficha.
Na.
Unapata mzazi ameficha mtoto, hataki mtoto ajulikane. And you feel that this kid ana miss many opportunities kwa sababu yani the parent is first, the parent themselves, they're ashamed of this child.
Naam.
Because mimi nimekutana na watu kadhaa Unapata mtoto, mzazi amejifungua mtoto, huyu mtoto ni mlemavu, but sasa mzazi mwenyewe first anajicondemn. Like pia anajicondemn, like mbona Mungu alinipatia mtoto kama huyu? Unaweza ambia nini watu kama hao before we delve deep into our main conversation today?
Mwenzangu Charity, ni jambo ambalo huwa wakati mwingine linavunja roho sana. When it comes to disability issues at Kakamega County, at least niko pale forefront. Wakati mwingi huwa nahudhuria sherehe, hafla nyingi sana, lakini unapata kwamba lazima kuwepo na kisa ambacho mzazi ameficha mtoto. And last year I was invited to attend a forum of which I won't mention, but what actually I saw there ilinifanya nikarudi kwa nyumba nimevunjika roho kidogo, kwa sababu there was a parent ako na mtoto wa kike, 10 years old girl. Huyo mtoto hajawahi toka nje, huyo mtoto hajawahi fanya chochote. You can imagine 10 years unaweka mtoto kwa nyumba. When will this child access education? When will this child access social services? You know? So my plea to parents, 10 years, imagine, na ni mtoto wa kike.
10 years kwanza ashachelewa.
Yes.
Wow. I think wazazi inafaa tu wakubali. Ukipata mtoto mwenye aina hivyo, just accept. Accept by then, you never know huyu mtoto atakuja kuwa kiongozi wa kesho.
Naam. Mi huambia wazazi kwamba wakati mwingine, wajua wazazi wetu wa hapa vijijini wengi ukimwambia peleka mtoto wako mahali fulani apate zile services, unasikia anasema kwamba nitatoa wapi nauli? Heri funguka roho, niambie kwamba sina, nisaidie hapo, nitaingilia kati, nitakupa, kwa sababu huyu mtoto apate what he or she deserves to get. Yes.
Kweli. Tunapoongelea disability inclusion, kuna mtu ako huko nje anasema, sasa inclusivity ni nini? Labda unaweza tueleza tu disability inclusion kwa kuelewa kwako.
Wow, disability inclusion is a very wide aspect and topic, but so many people outside there just say it by theory. But when we truly dwell into it, what it entails, you will realize that as a country, as a national government, as a county government, as parastatals, as private organizations, we still have a lot of journey to go and we still have a lot of things to do for us to ensure that we put all people of caliber at the same par.
Yeah, true. Okay.
Inclusion means we bring all people, irregardless of how they are, whether physical, whether mentally, and so on. You will realize that so many parastatals, so many companies, so many offices outside there, you get an office of like 8 to 10 people, but you check the 10 people, nobody within the company is a PWD. Then you ask yourself, like, are we really aiming to be one of the first world countries?
Kweli.
You now come to a point that we still have a lot of things to do for us to ensure that we have an inclusive environment. Yes.
Sometimes and accessibility, wakati tunaongelea mambo na inclusivity, sometimes unapata PWD ako na wheelchair, anahitaji ku access some services, kwa labda service office inafaa access ni iko third floor, and then you find huyu mtu anatumia wheelchair, lift haifanyi na hakuna ramp.
Naam. Yes. Yes.
What ni nini unaweza sema when it comes to such, because these are the things that we people living with disability struggle with.
And
Because there was a time I was talking with a certain lady and she alisema there is an office alikuwa anataka ku access, but then hakuna ramp, lift yenye iko huko haifanyi, so ilikuwa abebwe, eh?
Yes. Yes. Naam.
Abebwe na watu, na ni msichana na amevaa, na si ati amevaa longi, abebwe ndo apelekwe kule juu.
You can imagine.
Huyu msichana alikataa, and that is how it ended. Hakuwahi access hiyo office, hakuona huyo mkubwa.
And that is why I always say, so many people think ya kwamba accessibility ni mtu kutoka pale chini kufika hapa tulipo. I want to say accessibility is a very wide aspect.
True.
Kando na physical accessibility ya kwamba do we have ramp, do we have what, do we have lift? Let us come to technological accessibility. Kuna yule mlemavu pale nje haoni, Je, do you have assistive device za kumsaidia?
Kweli.
Kuna yule mlemavu pale nje hasikii. Do you have assistive devices za kumsaidia angalau tuseme kwa mfano mie nawe Charity tupo hapa kwenye sekta hii ya vyombo vya habari. Lazima pia tuangalie ni hatua zipi vyombo vya habari vinapiga kuona kwamba its content is accessible by all the people.
Yeah.
Unaona, tusijilimit kwa physical accessibility ya kwamba hapo mahali kuna ramp, hapo mahali kuna nini. Tuna yule ambaye haoni.
Kweli.
Unapata kwamba simu yake ama unapata kwamba zile computers za nowadays. I'm looking forward to where we can have computers that are accommodative. I'm looking forward to where we are having smartphones that are accommodative. Accessibility goes beyond that, ya kwamba you can be able to move, you can be able to do what. Hizi simu ambazo tunazitumia siku hizi tunaziita smartphone. Je, yule mlemavu ambaye hana viganja kwa mkono wake, how can he or she browse the phone?
Access.
You see, so accessibility is very wide, but my please ya kwamba watu wote tuje pamoja, we bring our ideas together so that at the end of the day we make everyone feel equal. Yes.
Ukweli. Umeongelea issue ya mwenye ako na ulemavu wa kuona.
Naam.
And then ikanikumbusha a certain friend of mine, huyu msee amefanya media na ni mtangazaji mzuri sana.
Yes. Naam.
There was a time alienda kuomba kazi mahali and then hiyo management ama the people that were involved with that company wakamwambia, sasa wewe hauoni, utafanyaje kazi?
Naam.
Hmm? Utafanyaje kazi?
You can imagine.
You can imagine. So these are the things that we, lakini hawajui capability yenye huyu msee ako nayo.
Naam.
Unajua people out there inafaa wajue, in as much as we are people with disability, not living with, we are with
Yes. Yes. People with. Yes.
we are capable to do whatever it is other people are doing.
Yes.
We will do it just the way they are doing. But sasa unapata umeenda kuomba kibarua mahali, mtu anakunyima kwa sababu ameona wewe ni mlemavu.
Naam.
Unaweza ambia vitu watu kama hao? Because pia mimi I've gone through that a lot.
Wajua. Yes.
Kwanza mimi the issue ya mguu, mtu anaangalia mguu kwanza before hata ufike kwa akupatie ama hata before akupatie word, first atakuangalia, akuangalie and then akuja kuulize, sasa wewe utafanyaje kazi na uko fragile, naona mguu iko fragile.
Yes. Naam. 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 Na wajua Charity, actually what you are saying is what I was trying to educate a friend of mine yesterday. Nikamwambia kwamba wakati pana ile nafasi ya ajira, usiajiri Charity kwa kuangalia kwamba unaajiri Charity kwa sababu ni mlemavu.
Kweli.
Ajiri Charity kwa sababu unamwajiri kama mfanyakazi wa kawaida. Look at what she will deliver. Look at what do you want. Look at what Charity has. Are they rhyming? If they are rhyming, do not employ Charity because she's a PWD. Employ Charity in mind bearing that I'm employing a staff.
Ukweli. Ah,
Kuna wale pia wamepata zile platform wakazitumia vizuri zaidi.
ukweli.
Tukiangazia watu kama akina Paul Kagame, tukiangazia watu wengi hata kwenye tasnia hii ya wanahabari bado wapo ambao wanaishi na changamoto za kimaumbile, but they have been able to deliver and do what they feel it is their best according to their best knowledge.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo watu wasiangalie maumbile.
Now, when you are employing somebody, not even in employment sector, hata mkiwa mmekaa tu kama marafiki, usiangalie rafiki yako kama mlemavu, mwangalie kama mtu wa kawaida. When you are choosing a leader, usichague huyo mtu kwa sababu ni mlemavu. Look at the leadership perspective first, then the others will follow. Yeah.
Hii issue ya employment ndo tulikuwa tunaongelea somewhere and then rafiki yangu alikuwa ananiambia, unajua siku hizi hata ukifanya nini, ukitaka kwa apply job, hau include hiyo certificate ya PWD because ukishaweka tu hiyo imekudisqualify
Naam. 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 Na wajua pia
because they were like, ai, hao ni kama watu wanaona kama, sasa tukiemploy huyu tunaleta mzigo.
yes.
Wanaona watu wanaishi na ulemavu ni kama mzigo.
Naam, wajua pia yule ambaye ana attach pale, kama hawajakuambia attach, usi attach.
Usiattache.
Because when you attach it means you are looking for more sympathy.
If there is sympathy, let it come, but don't look for it.
Ukweli.
Unapata wengi wanasema kwamba ile 5% yetu, oh, mara nini nini.
Yeah. Hata nilitaka kuongelea hiyo 5% rule.
Yes. No, sasa kama unatafuta, tafuta kama mtu wa kawaida mwanzo, ukifika pale the rest will follow. But sasa wewe hujaambiwa attach, then you are attaching, it means you are looking for more sympathy.
Ukweli.
But don't look for sympathy, let sympathy look for you.
Sympathy.
Yeah.
Oh, so umesema PWDs wasitafute for sympathy.
No, let sympathy look for you.
Don't.
Yeah.
Just live your life normal.
Yeah.
But kuna watu wanapendanga huruma, by the way.
And also try to have standards. Angalau unakuwa na standard, usikue ule mtu wa Charity, naona nikusaidie 50 upande pikipiki, huwezi tembea, angalau naona mguu wako. Mwambie kwamba asante, si kwa ubaya, lakini saidia mwingine. Usiwe wakati msaada unatokea wewe ndio uko pale front line, you want to pick it. Let those who are much vulnerable go for the offertory.
Umesema hapo ya msaada.
Naam.
Kuna rafiki yangu anatumia wheelchair.
Naam.
Alikuwa ananiambia saa zingine akiwa kwa street, of course anaweza jiwheel.
Yes, jisukuma, yeah.
But sasa mtu from nowhere anatoka tu huko nyuma. Naweza kukusukuma? Ambia no madam, I'm okay.
You see? Naweza kupitisha.
I'm okay.
You see?
Yeah.
Unapata pale mzazi anapeleka mtoto shule, ni mzazi mlemavu, unasikia huyu amechelewa, naweza kupelekea. Huyo mzazi hajakwambia mwenyewe ameshindwa.
Okay.
Pia watu wa kawaida pia tuzungumze nao, tusiwe haraka sana kureact kabla tuambiwe.
Ameshindwa. Kweli.
Tungoje tuambiwe, naomba unisaidie hapa, saidia. Lakini kabla hujaambiwa, ndugu yangu, dada yangu, proceed with your own programs.
Kweli, kweli.
Yeah.
Kuna hii 5% rule, percent rule ya kuhakikisha every organization iko na at least mtu mwenye ulemavu.
Yes.
Do you think employers ama other companies wanazingatia hiyo rule?
No. The greatest problem we have as a country ni kwamba sometimes we have this thing in papers, but groundwork you find things are different.
Okay.
But according to me, most of the employees nowadays are trying to implement. Na pia tusiwalaumu hao employees sana kwa sababu also these employees have their criteria, Charity. Wana ile tunasema, kwa mfano hapo unataka kuwa mtangazaji, angalau diploma. So hatuwezi kuchukua pale kijijini kwa sababu wewe ni mlemavu tukupe kazi eti kwa sababu wewe ni mlemavu.
Kuna mtu atakuja na kiburi.
Naam, yeah, so
Kuna 5% rule, I deserve to be employed.
yeah, so sometimes me I try to talk to the public ya kwamba tuseme wanataka dereva. Usiseme kwamba kwa sababu ya 5% nichukue na ujenge ile class ya driving. So sometimes I always try to see like let's not blame these employers.
Ukweli.
Sometimes they try to look for these people, but the question is, are they available? Do they possess the qualification they are looking for? Because we cannot take you, tuseme uliachia shule pale primary na tunataka tuseme mtu wa form 4 eti kwa sababu una ile tunasema disability. Vile vile ile 5% tukiangalia vizuri unapata many forums. Hapo unapata forum ina watu 20 lakini mlemavu hapa ni mmoja. It becomes a problem kwa huyu mlemavu kupropel na kuvoice issues za walemavu wenzake.
Ukweli, ukweli.
So what we have now started championing is at least if we have 20, these people should be at least 4. You see, unapata pale shule board, unapata kwa mfano board iko na watu kama wanane, yani wao wanaweka tu mlemavu mmoja kwa sababu sheria inasema.
Okay, true, true.
But let's also be human. Let's also have these people, enough of them. Ni kwa mfano nitumie tu mfano hapa, umechukua wachezaji wa kandanda ama ukipenda soka, umeleta mchezaji hapa wa riadha. Wa kandanda ni 10, wa riadha ni mmoja.
Ukweli.
Itakuwa vigumu sana huyu mchezaji wa riadha to bargain many benefits ziende kwa riadha wakati wa kandanda ni wengi. So it is the same that applies wakati tunachukua mlemavu mmoja tu peke yake tunamweka kwa watu wa kawaida ambao ni wengi. So according to me, that is now where we should start reasoning as a country. Yeah.
Bado tu tukiwa kwa hii 5% rule.
Naam.
I was in a certain organization meeting actually, and alikuwa anasema okay, in as much as wanasema kuna ile 5% rule, walemavu wengi hawa apply for these opportunities.
Naam. Naam.
You can find that an opportunity imejitokeza, but sasa mtu Hautaki kuapply.
Naam. Naam.
You are just there like you are waiting, ama unangoja opportunity ikupate tu, mtu akubebe tu hapa kuja akuweke hapo.
Naam.
And you are not fighting for these opportunities that you are given. Unaweza ambia nini mtu mwenye ako huko nje? Mtu ako na qualifications, yes, but sasa sijui ako na ile, kwanza ako na ile mentality ya wataniona aje mimi ni mlemavu.
Hey. Naam. Wajua hapo kuna masuala mawili matatu ningependa tuangazie nao. Swala la kwanza, lazima tukubali kwamba teknolojia inaenda kwa kasi zaidi. Technology is moving on a very high speed. Na tuwarai ndugu zetu, dada zetu walemavu kwamba tusisalie nyuma wakati teknolojia inakwenda. Ajira nyingi hapa zinapatikana via online. Unaambiwa kwamba submit your document via the email. So yule mlemavu pale kijijini ambaye anatumia katululu, yule mlemavu pale kijijini ambaye hana hata ile katululu, inakuwa vigumu zaidi. Number 2 ni ile unapata kwamba vile umezungumza self esteem.
Kweli.
Self esteem ya kwako kama mlemavu iko namna gani? Na the easiest way ya kujenga self esteem ni kwamba soma. Ukishasoma, tafuta ajira ambayo itakupa kitu mfukoni. The moment you have something in your pocket, you are independent. Una ile self esteem.
Kweli.
Ukienda hata pale kwa barabara, una hela za kwako, yale watu wa magari wenyewe watasimamisha wakuchukue, na wakikuchukua na walipa. Si eti kwa sababu anakubeba kwa sababu wewe ni mlemavu anakusaidia. So also esteem comes with how have you packaged yourself. Yes, you are a PWD, but packaging of yourself, representation of yourself.
Yourself, yeah.
How is the representation of yourself? Can you even stand in a meeting and tell these people what you are doing is wrong? You know, how does that authority come? That authority comes with the independentness. Now, that independentness inakuja tu through education. So pia mzazi ukiwa pale nyumbani, peleka mwanao shule, wacha mtoto asome, mengine Mungu ataleta.
Kweli. Na mzazi pia asionyeshe mtoto ni kama wewe ni tofauti na hao wengine.
Naam. Naam.
Unajua kuna ile mzazi anaona ai, huyu ni tofauti, huyu ni different, hata mtoto ana growing tu anajua ai, mimi hata sifanani na Johnny, mimi sifanani na huyu.
Yes. Kabisa.
Tunapata mtoto ana grow akijitenga.
Naam. Na vile vile pia ni vizuri mzazi unaelewa mtoto wa kwako. Wajua watoto ambao wana ulemavu, ulemavu it is wide, Charity. Kuna mtoto ambaye yes anaona lakini ana ile low vision.
Yeah.
Mi najua mzazi ambaye alikuwa na mtoto, huyu mtoto ako na low vision, especially we people with albinism. Unajua mtoto ambaye ana albinism ako na ile low vision. So huyu mtoto akiwa pale shuleni asiposonga karibu na ubao, haezi ona kile mwalimu anaandika.
Kweli. Hataona vizuri.
Na kama haoni kile mwalimu anaandika inamaanisha haelewi. Wakati mtihani utakuja huyu mtoto akianguka, utamlaumu kwamba huyu mtoto akili yake si sawa. Natumia mfano hai ambaye ni mimi.
Kweli.
Mimi nimesoma kwa shule mbili, shule za msingi. Shule ya kwanza nilikuwa pale, yani sikuwa naona chochote. Mwalimu akiandika kitu pale ubaoni, naona tu vya kwangu tu. Mtihani ukija, my performance was not that good. So mzazi wangu hakuwa anaelewa zile shida ambazo napitia because of lack of information. Lakini wakati alipata ile information nikatolewa ile shule, Charity, you can imagine mtoto ambaye alikuwa mwisho kule alikotoka, akikuja hapa anakuwa number one.
Kweli.
Unajiuliza what has changed? Kile kitu ambacho kimebadilika ni the handling of the child. So pia kama wazazi ni vizuri tuelewe uwezo na mapungufu ya watoto wetu hasa walemavu. Naam.
Kwa hivyo wazazi wasionyeshane favorism.
Yes. Mfano ulio hai ni kwamba Charity, wajua mzazi usipoelewa mwanao vizuri uwezo wake na mapungufu ya kwake itasumbua kidogo. Mimi nishakuambia kwamba mimi mwenyewe wazazi wangu kwa njia moja ama nyingine siwezi walaumu, hawakuwa wananielewa vyema.
Kweli.
Unapata mzazi anakuambia kwamba pale shuleni hauoni kitu, lakini si ati kwa sababu hauoni, ni ile hauoni mwalimu akiandika kitu pale ubaoni, alafu kisha walimu wengine ukijaribu kuwaeleza wanaona ni kana kwamba unawasumbua
Ukweli, ukweli,
so mwalimu anaona kana kwamba ulikuwa wapi nikifundisha darasani, hataki kuelewa huyu mtoto ana mapungufu yepi. Na mimi kwa maisha kwangu huwa nachukulia every negative thing into positive. So wakati nilijiunga na shule ya upili, ilinibidi nizungumze na mwalimu wangu wa hisabati, kemia na biolojia.
Yeah.
Nikamwambia kwamba me, I want you to book for me sessions, eh? Mkishafundisha kwa mfano hesabu na kutafuta saa 10, si kuona ukiandika pale ubaoni ile chemistry, si kuona ukiandika hizi equation. I look for you personally, unaniambia hii inaandikwa hivi, hii inaandikwa hivi, and that is what made me to perform smart in my high school life. Yeah.
Kwa hivyo walimu wa high school walikukubali vizuri, walielewa.
Naam, they really actually understood me. Na hii understanding huwa haikuji tu. Unajua kuna mlemavu pale nje atasema kwamba kama huyu alimuelewa pia mimi watanielewa. You have to speak. Kwa sababu pale primary, you see, I suffered because I was not able to express my problem.
Na pia mwalimu hakuelewa shida iko wapi.
Naam. Naam.
Unajua saa zingine that's why unapata mtoto hataki kwenda shule, kumbe ya ile ile yenye anapitia shule huko.
Yes.
You can find that mwalimu haelewi.
Yes.
Pia wewe hujapata hiyo nafasi ya kwenda kujiexplain mwalimu, hii ndo napitia.
Naam. Vile vile ile stigma tu kutoka kwa wanafunzi wengine, unasikia ona Charity, ama kama ni hapa mimi Nyongesa unasikia ona mzungu. Hapana, niite tu Nyongesa jamani, itakuwa inafana sana. Sawa.
Watoto wanagrow akisema ona mzungu.
Ona mzungu. Tuseme pale mimi na mtoto nikimpeleka pale shule unasikia baba yako ni mzungu. You see, inatocha mpaka yule mtoto ambaye nimezaa mwenyewe.
Mtoto. Ukweli.
Naam.
Na tukisalia kwa hii mambo ya shule, most of the times tuseme mtoto ni mlemavu, mtoto anatumia wheelchair.
Naam. Yes.
And then sana sana hizi issue huwa zinafanyika in high school.
Yes.
Wakati mtoto ana transition kutoka primary to high school education. And then unapata ushafika pale kwa administration, wakati principal anakuona, anaona mtoto ni mlemavu.
Naam. Naam. Naam.
Huu principal anakataa kuadmit mtoto wako kwa shule kwa sababu ya hali ya ulemavu.
Naam. Naam. Ulemavu wako.
But it's something that is happening.
Yes.
Nimekuwa na marafiki wengi sana wakisema ule wa mwisho nilikuwa naye alisema, okay, me I had to talk. Akaambia ule principal, nikisoma shule nilisoma in a normal school.
Naam. Naam. Yes.
Niko high school.
Naam.
Wakati nitafika university, ushawahi ona university imetengwa ni ya walemavu tupu?
Yes.
Eh? So why are you denying your child, this child a chance to join in your school kwa sababu anatumia wheelchair?
Yes. Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Wajua ndo sababu anasema kwamba Charity, it is a collective responsibility. Pale kanisani ukiona mlemavu usimuone kama mlemavu, muone kama Mkristu.
Kweli.
Pale shuleni ukimuona mlemavu usimuone kama mlemavu, muone kama mwanafunzi. Let us judge these people as per the context and as per the place.
Kweli.
Unaona, pale sokoni ukimwona mlemavu anauza, usimuone ama ananunua, usimuone kama mlemavu, muone kama mnunuzi wa kawaida.
Usiende kununua. Usiende kununua na huruma sababu huyu ni mlemavu na msupport.
Naam.
Nunua kitu kwa sababu umependa hiyo kitu anauza.
Yes. Unapata pale kitu ni 1000, wewe unampa 2000 tu kwa sababu ni mlemavu.
Kwa sababu ni mlemavu.
You see, we are demeaning these people.
Yeah.
Hajakwambia nisaidie. Kama amesema nisaidie, mpe 2000. Lakini kama bidhaa ni 1000, wewe unaona huyu ni mlemavu, acha nimpe 1500. You know, as a society also, what are we doing that we can contribute to the inclusivity ya watu walemavu? Yes.
Hai, hapana. Anyway, you know, watu wanaishi na ulemavu, yani they're really suffering, they're going through a lot. Kwanza issue na discrimination.
Yes.
Acha tuongelee kuhusu discrimination kidogo. According to you, ushawahi pitia ujipata kwa situation ya someone is discriminating you based on your skin color?
Naam. Naam.
Yeah.
Discrimination hufanyika. Mie nimepatana nayo zaidi. Unapata tu ukienda mahali ile attention, unahudumiwa vipi?
Ukweli.
Naweza kuambia kwamba wajua kwenye safari hii ya kitasnia, naweza kuambia kwamba kuna mahali nilikwenda mie mwenyewe. Nimekwenda pale kazi, mtu akapiga simu, naomba Nyongesa anitembelee, nina kazi nataka nifanyie. So unafika pale, unaulizwa na unataka nini? You see? Yani somebody has charged you vile unakaa na unataka, alafu namwambia tu kwa upole kwamba nilikuwa nataka mtu fulani, na huyu alikuwa mke mwenye boma na bwana ndiye ameniita. So wakati nilimwambia nataka mtu fulani, wakati bwana alitoka kwa nyumba akanipata, akaniambia Nyongesa, ingia karibu sana.
Oh, oh.
Lakini bwana alijua kwa njia moja ama nyingine ile makaribisho ya mkewe hayakuwa mema.
Haikuwa sawa, eh.
So unaona kwa njia moja ama nyingine alimwaibisha bwana. Hata pale unatafuta huduma, unaingia kwa ofisi, Mtu ajui the value you carry, what you are, what you can do. Yani anakuona tu hivi hivi, kisha ile time introduction mnajuana kidogo, unamwambia mimi nafanya hii, mimi nafanya hii, mimi nafanya hii. Unapata tu wakati mwingine after umejiintroduce, mtu anakuambia natamani sana tungekuwa tunafanya nao pamoja, lakini sasa kwa sababu alikuwa asha kudiscriminate, unamwambia kwamba kwa sasa sipo, nina majukumu mengine ambayo nayashughulikia.
Kweli.
So sisi kama wanadamu pia tusiwe wepesi wa kuhukumu.
Kweli.
Usimwangalie Charity ukamjudge. Kaa na Charity uone what can Charity do, what has Charity carried, how can Charity be a person of useful to whatever you are doing, kwa sababu ule mlemavu wa wheelchair anaweza kuwa maana ile tu idea akikwambia Charity, you are doing a good job but fanya hivi na hivi na hivi, kwa njia moja ama nyingine it has improved what you do, because as human being we are always looking for improvement each and every day.
Kweli.
Yes.
So how do you deal with it? Labda unaweza utafunza mtu huko nje because sisi wengine tukishapitia kadogo hivyo, ai, siendi tena. Siendi.
Nakwambia kwamba maisha yangu yamekuwa maisha ambayo it is a complicated life, Charity.
Eh?
But the moment you learn how to change negatives into positive, itakusaidia. Kuna baadhi tu ya viongozi hapa tu mjini Kakamega, wajua nimekuambia kwamba mimi nimezaliwa village. Ukizaliwa village hata ile kupata information it becomes a problem.
Kweli.
Kiongozi mmoja kaja kule nyumbani kwetu na hii ni funzo kwa wazazi hapa nje, akawaambia wazazi wangu kwamba huyu mtoto wenu nikichukua picha zake nipeleke mahali atasomeshwa bure, atafanya nini. Wazazi wangu kwa sababu hawakuwa na ile information akakubali. Yeye akachukua akazipeleka zile picha, lakini baada ya kupata ule msaada, badala arudishe kwangu ambaye alitumia picha zangu, kaka akaamua kusomesha watoto wake.
What?
Watoto wangapi? Watoto watatu. Mie neema ya Mungu ikanifuata, nikasoma nikamaliza. Kwenye shughuli zangu za kikazi tu tukakutana naye, najua kwamba alifanya hivi, yeye akajua kwamba nilijua. So you can imagine huyu mtu alikuwa na very hard time kuni approach. Lakini mimi mwenyewe ilibidi nifunguke nimwambie kwamba hayo yalifanyika, hayo yalikuwa ya kitambo, yalishapita, tugange yajayo, wajua. So whenever you are discriminated, personally me, I like taking the negatives into positive. Na hizi discrimination huwa zina to motivate. Some of us kama tungekubalika tu kiharaka haraka, hatungejipackage into watu wa value.
Kweli.
Waona, ile wakati unakubalika tu haraka haraka, unaona, unajiona kana kwamba usha make it na bado huja make it. So wakati tu unakuwa discriminated, you go back to the drawing board, you start packaging again, you come now as a finished product that is ready for delivery. Yeah, so mzazi yote pale nje, mtoto wako package yeye vizuri kabisa. Leo hii huenda kijiji kina mdiscriminate, huyu mtoto atabadilika awe mtu wa value kwa kijiji. Leo hii huenda ile nafasi yupo kwa sasa, he is facing or she is facing a very hard time, but the moment anajipackage vizuri, anarudi anakuwa mtu wa value, utapata hata wale ambao walikuwa na mdiscriminate now they will want to associate with him or her because they have seen huyu ni mtu wa maana, huyu ni mtu wa value, tukimleta kuna hii na hii atafanya.
Okay.
Inabidi wenyewe wamtafute tu. Yeah, so that is what I do personally.
Wow.
Yes.
Umeleta kitu ingine hapa yenye ni ya maana sana.
Naam.
Umesema mtu alichukua advantage of you, akatumia picha zako.
Yes. Yeah.
Na unajua kuna watu kama hao bado, those people still do that. Bado wanafanya hivyo. Unapata mtoto unapatia false hope. Wewe unaenda huko mbele, unaenda unafaidika.
Yes.
Na hiyo mafaidika unaenda kufaidisha familia yako.
Imagine. Yes, yes.
What can you tell such people? Because si ati ni kupenda ya mzazi akuwe na mtoto mlemavu, si kupenda.
Naam, naam.
Lakini sasa watu wengine wanaona hii ni opportunity ya kujitajirisha. Unaweza ambia nini watu kama hao?
Mwanzo nizungumze na mzazi pale nje, usiwe mwepesi kuchukua ambavyo si vyako, kwa sababu waona kama huyu alitumia hela ambazo zingenisomesha mimi kusomeshea wanawe.
Ni kweli.
Hivi sasa nikikuambia kwamba hao wanawe hawana msingi thabiti wa maisha, yaani ni watu wako tu, lakini sasa kwa sababu mimi alinifanyia madhila, Mungu naye kafungua njia za kwake tu, nikapata sponsorship.
Ni kweli. Yeah.
Mie nimesoma na sponsorship, sikulipa hata shilingi moja wakati wa masomo yangu ya sekondari. So wakati mwingine pia it takes time, lakini unapomnyanyasa mlemavu kuna laana unazitafuta, licha kwamba hazitakuja sasa, at the appropriate time they will come.
So pia wazazi tusiwe wepesi wa kuchukua ambavyo si vyetu, kwa sababu tunavichukua ambavyo si vyetu, kuna madhara tunaandalia watoto.
Kweli. Kweli.
Wakati wao utakapofika watalipa yale ambayo hawakufanya, na sisi wazazi ndio tulifanya, na huenda hiyo wakati hatutokuwepo, tutakuwa tushakwenda jongomeo.
Imagine.
Naam.
Imagine mtoto anagharamia dhambi za mzazi.
Naam. Yes. Yeah.
Eh? Unajua mtu anaweza kuwa huko anaona like I after all, hakuna kitu itafanyika.
Yeah, it is.
It still come. It will still happen.
Naam. Na mtu mlemavu akikwambia kwamba nimekuachia tu.
Hiyo ni mbaya sana. Ni mbaya.
Nimekuachia tu. Anakuambia kwamba nimekuachia tu.
Ni mbaya.
So mimi nikamwambia kwamba nimekuachia tu, haya yalipita, tusukume yajayo. So akiitisha any service inabidi kwamba aje kwangu.
Aliomba msamaha?
Aliomba msamaha lakini kwa uoga uoga. Nikamwambia ndugu yangu, hata haina haja kuomba msamaha, kwa sababu kama singekuwa nimefanikiwa ndio kingekuwa kikwazo kwamba wewe ndio ulinizuia.
Kweli.
Lakini already nishafika.
Kweli.
Licha kwamba maisha ni safari, bado tunasonga. Wewe ukiitisha tu huduma, njoo nitakupa. In fact wewe nitakupa ile nzuri zaidi, kwa sababu ujifunze. Wajua pia nikikupa nzuri kuliko wengine, I'm teaching you a lesson. There is something I'm driving behind your mind kwamba always learn to live well with people. Whether they are PWDs, whether they are normal people, learn to live well with them. You never know what will happen tomorrow. Yes.
Learn to live well with people.
Yeah.
You never know by the way what will happen tomorrow.
Yes. Naam.
Before tumalizie, I want you to talk about mambo na sunscreen na shades za PWA.
Naam. Naam. Yes.
Ni juzi tu nimekuja kugundua
Ehe.
people with albinism wanaitwa PWA. Do you think the government ina make hizi services ama hizi sunscreens kupatikana within the reach? Because unapata saa zingine kuna PWA ako kwa street, na ako huko interior huko, but sasa kupata haya mafuta inakuwa ngumu.
Naam. Naam. Wow, mwenzangu Charity, hapa kuna swala nzito zaidi ambalo ni vizuri pia tumfahamishe mtazamaji pale nje ama msikilizaji. Wajua hii sunscreen haikuji tu. Kabla tuzungumzie sunscreen, tuangalie mchakato mzima. Ni kama kusema kwamba niletee ugali mezani. Huu ugali hauji tu, unaanzia pale jikoni ama unaanzia pale kwa kushaga. So whether you are PWA, whether you are physically handicapped or whether you are mentally handicapped, there are a procedure. There is a procedure. Number one, jiulize kwamba je, umesajiliwa? Do you have that disability card?
Ukweli.
Kuna wengi hawajui mpaka leo wazipate wapi. Zipo tu, ni huduma zipo tu hapa mjini Kakamega, afisi zipo tu. Kisha jiulize, je, kama una hiyo kadi, do you know the value of that card? Kwa yule anajiuliza kwamba hii kadi tunazungumzia ni nini? Disability certificate card, unakwenda pale social services, pale former PCs, block A, room number 105, 102, 103 hapo. Unaingia pale, mwanadada yuko pale anaitwa Priska Akoti, yeye ndio representative wa National Council hapa Kakamega County. Ukiingia pale atakusaidia, atakutuma, utakwenda kule general ufanyiwe assessment. Ukishamaliza basi wewe uta apply pale Huduma Center, ukae siku 3 4 upate certificate ya kwako. Ukishapata hapo, you are able now to request for the sunscreen. But kama una ile certificate, it is very difficult for you to get that sunscreen because that certificate derives the data.
Oh.
You know, government uses data to release that sunscreen.
Oh.
Ni kama pale shuleni capitation.
Okay.
Iwapo mtoto huna NEMIS, you cannot get that capitation fund. So ukipata hii certificate pia, it helps the government to identify you. You know, now it gives the government data kwamba pale Kakamega County tuko na PWA tuseme 800.
Okay.
So kama ni sunscreen, we need to deliver around 800. Iwapo wewe ni PH, tunasema kwamba physically impaired, physically handicapped. Ukijiandikisha pale wakati unataka hizi assistive devices, je, una ile certificate?
Assistive devices.
Because if you have that certificate, it means the government has data. When it is releasing those assistive devices, yako iko pale because your data is captured. But the moment hauna, it means your data is not captured. Unapata walemavu wengi hapa nje, they start saying kwamba tukienda pale hatusaidiwi, tukirequest hizi vitu hatupati.
Kweli, kweli. Okay.
Haupati kwa sababu your data is not captured. So hii PWD certificate is a very crucial document that at least Any person with disability outside there who is watching or listening, you have to ensure that at least you get it. If you get it, I've already tried to explain to you some of the benefit.
Okay.
Tukiangazia maswala na the hat ama zile long sleeved t-shirt, mimi husema kwamba Charity, kuna mtu ambaye ana albinism pale kijijini, hata tu kupata shilingi 50 ya kununua shati yenye ni long sleeved is a problem.
Ukweli.
So that is why such people should take advantage of such crucial programs because they are coming to help them. You will realize mtu ambaye ni albinism akikaa kwa jua more than 3 hours, kama ana long sleeved, ngozi yake itaturn ikuwe red. Why? Extremely sun rays. Our skin is not that resistant to those sun rays. So sometimes let's also be responsible for our own skin protection.
Ukweli.
Wakati mwingine unakutana na mtu wa albinism hapa nje hana kofia.
Ako tu.
Na these people are very much exposed to cancer. Mtu ambaye ana albinism akiugua cancer leo hii, rate za kwenda kumsalimia Mungu zipo juu sana.
Yeah, true. Yeah. Okay.
So let's be responsible for our own life. Wakati mwingine tusiwe tunalaumu serikali, sio kwamba naitetea, lakini are we really following the procedure? Do we really know what the government is up to? You see, unapata mzazi amempeleka mwanawe shule, wakati anaandikisha ile NEMIS aindicate pale mtoto ni disability. Wajua huyu mtoto iwapo serikali imecapture details zake kama za disability, unapata capitation yake inakuwa juu, ama anaweza tolewa pale apelekwe kwa shule ya walemavu.
Kweli.
Wajua. Na tukimalizia tuzungumzie swala la tax exemption ambalo pia limezua mgawanyiko zaidi hapa nje.
Kweli.
Kumekuwepo na
Before tuende hapo kwa tax exemption.
Naam.
Kuna mtu anaona ana watch kipindi saa hii.
Naam.
Anasema nikitaka kuapply hii certificate,
Naam.
are they going to charge me? Because me I also have a history.
Naam.
Unaona wakati hizi card, wakati kama bado hawajaleta hiyo certificate, hiyo wakati kulikuwa tuna card.
Naam. Naam.
Unaikumbuka?
Naam.
Nili apply hiyo and then I had to pay 1000 by that time.
Naam.
So saa hii zimekuja certificate. Mtu saa hii anauliza, nikitaka kwenda kwa hizi ofisi, watani charge ama hizi services are free?
Asante zaidi, inategemea. Wajua kwamba kuna zile case ambazo hata hazihitaji assessment. Pale nyuma walikuwa na charge the assessment. Ni vizuri tueleze kwa mtazamaji pamoja na msikilizaji ili waelewe zaidi.
Kweli.
Unaona mtu ambaye ni kama mimi albinism, you don't have actually to take me through the assessment process when you can see my disability. Mtu kama Charity hapa ambaye ni PH, you don't have to expose Charity kwa assessment. Unaona, assessment ni zile tuseme kama zile za akili, mentally, hizi za autism, Those are the things that should be exposed to assessment, lakini kuna zile zingine hazihitaji assessment. Kisha kwa mkazi ambaye ni wa kaunti ya Kakamega, gavana wa gatuzi hili la Kakamega Mheshimiwa Fernandes Barasa aliweka ile ambayo tunasema kwa lugha ya Kimombo ni waive. Kulikuwepo na ile 1000 fee ya assessment, lakini kwa sasa gavana aliweza kutupilia mbali malipo haya. So mlemavu yoyote ukienda pale general, actually it is free. I've taken there so many PWDs and they have gotten services for free. You know now, I and Charity being in the media iconic, we do interact with so many people. So wengi watu wanasema kwamba nipeleke, angalau kuna yule mtu ajue hata huo mlango uko wapi. You spare your time, unampeleka, anahudumiwa, he get the service for free. Kukawa pia na lalama kwamba wengi wanajiuliza, why is it we transition from zile card zilikuwa zinakaa kama vitambulisho vya kisasa, why is it we transition from them to certificate?
Certificate.
Utapata kwamba kuna kitu kinaitwa tax exemption. Wengi wa wananchi ambao si walemavu walikuwa wanataka wapate hizo IDs so that they can get exempted from paying tax.
Wanakuwa exempted.
Na serikali yetu nayo ikaona kwamba we have so many ways to kill a rat.
Kweli.
That is why they decided to do away with the cards. Nowadays it is certificate. And whoever has gone to general recently will agree with me.
Certificate.
Nowadays assessment is very strict. Assessment is taking so long because they have to prove. Because now, we live in Kenya and we know Kenya. So that is why we have made the process to be very strict.
So that those who qualify can get, and those who don't qualify, they can wait for another turn.
Okay.
Yeah.
Why does it have to wait for long and yet unaona ulemavu ndo huyu, eh?
Ndio maana nikakwambia kwamba kuna ulemavu mwingine hata uhitaji kufanyia mtu assessment. Kwa mfano mtu kama wewe, mtu kama mimi, hata tuhitaji assessment.
Kweli.
Lakini utagundua kwamba mchakato huu mzima pale general unafanikishwa na daktari mmoja tu. Na huyu daktari, yes, daktari ni, yes, wale wa ground ni wengi, lakini yule ambaye lazima assign pale as the chief officer ama nini aweke rubber stamp ni mmoja tu.
Oh, daktari ni mmoja? Ni mmoja.
So huenda pia usimpate pale. So walemavu wengi pia wanakata tamaa haraka, nimeenda sijampata, sirudi.
Kweli.
So pia let's be patient. If we want the best out of us, also let's be patient. Ukienda usimpate, vumilia tu, rudi, kwa sababu at the end of the day hata ukicomplain, the guy has already made his life. Wewe utacomplain na utazidi kuteseka. So wale ambao mimi nimewapeleka pale wanawaambia kwamba let us stop complaining too much and based on the outcome of this process.
Kweli.
So daktari pale ni mmoja tu, akishakutilia pale sahihi, unachukua stakabadhi za kwako, unazileta hapa Huduma Center, you apply, you go back home, you wait for a notification message. Ukipata notification, you can go to any cyber, you print, ama pia ukijisikia unarudi pale Huduma Center. That is how the whole process is.
You are the right person. Yani umeaddress everything yenye PWD uko nje ama PWA alikuwa nazo akijiuliza nitafanya aje, nitafanya aje, nitapata aje usaidizi.
Naam. Naam.
Labda tukimalizia tu maneno yako ya mwisho, maneno yako ya mwisho kwa PWD, PWA ama pia kwa the government.
Shukran zaidi. Maneno yangu ya mwisho ni kusema kwamba as a PWD, know your value.
Kweli.
Package yourself in a way that you can fit to the existing market. Market is so competitive. You see? Market is so competitive. Hakuna mtu atakuchukua pale nyumbani akupe ajira kwa sababu wewe ni mlemavu. Atataka kuangalia how are you delivering.
Okay.
Okay? When you have packaged yourself well, you know you can suit the market. Know your rights. Wengi wa walemavu, their rights are being taken away because they don't know their rights.
Hawajui rights zao. Unajua hii rights pia ni topic tu ingine tu mpya.
Naam.
We will just talk about it.
Yes.
Ni ile tu muda haukubali.
Know your rights. Know your rights. We can spare some time to talk about their rights. You have a right for education.
Kweli.
Are you getting that education? You have an area MCA back there at home. Is that MCA really giving you that ward bursary? Wewe ni mzazi wa mtoto mlemavu, huyo MCA anapatia mtoto wako ile bursary? Kama hampatii, what are you doing? Let us stop complaining ya kwamba hata huyu wangu nikiapply huwa hapati.
Kweli.
Okay? Know your right academically. In academic setup. Mtoto ambaye ni mlemavu, kwa mfano ana VI, what we call visually impaired.
Impaired, yeah.
This child is supposed to be added 30 minutes extra. Okay? Follow up when this child is doing a national exam. Has he or she been added the 30 minutes? Usikae pale mpaka matokeo yatoke mtoto wako hakufanya vyema, umlaumu na hukumsaidia.
Kweli.
Okay? Tuseme huyu anatumia wheelchair. Have you ensured yuko class at the appropriate time? You know, somebody who uses wheelchair takes a lot of time to move. Have you really ensured ya kwamba amefika on time? Okay? Huyu ana shida ya kusikiliza, masikio yake yanamsumbua. Hearing impaired, we call HI. Je, umehakikisha kwamba amesikia? Unapata kwamba hata mikutano charity, mkutano na watu 100, huyu mtu ana shida ya kusikiliza, ametupwa kule column 10 na hapa mahali hakuna sound system. How are we addressing the issue? So know your right. To the government, keep it up. Wherever there are loopholes, we will fill. Bado sisi, we are growing. We are growing.
Kweli.
And lastly, what I can urge those who are in a position at least to champion for PWDs, let us not get tired of championing for PWDs. One day, our Lord in heaven will reward us.
Not true. Me too.
You know, the world may not reward us right now, but up there, we have somebody who's watching. Thank you, and may God bless you all.
Thank you so much for sharing, finding time to come to our studio, Umetupatia very powerful insight, tumejifunza. Kama kuna PWD huko nje mwenye hana information, the information ameipata. And vile tu umesema, people living with disability, know your rights, know your values. Na usikubali sympathy sana. Usikubali sympathy sana. So I've been your host, Charity Nyanya. Thank you so much for watching. Tukutane tena in our next episode. Goodbye.